Watu walikuwa hawaelewi, watu walikuwa wanachukulia yule mhemko wa kishabiki. Hauwezi kuanza kujenga uwanja wakati wenye timu yao hujawashirikisha. Huyu bwana Ngoma kweli kabisa, tumeenda kupata Aucho kijana, tumeenda kupata mtu aliyefanya kazi ya Aucho huenda na zaidi.
Karibu sana mwana michezo, bado kambi yetu ya kimichezo ipo hapa Superdome kwenye jambo kubwa la Young Africans, mkutano mkuu na uchaguzi wa Young Africans mwaka 2026. Ni uchaguzi wa kuchagua viongozi wa Young Africans ambao wataliendesha gurudumu hili kwa miaka minne inayokuja hivi sasa. Lakini mchungaji tuko naye hapa, hii ndo maana halisi ya kukwambia mchungaji ni mwenyekiti wa tawi la Chamazi shule, naye pia yuko hapa kwa ajili ya kutekeleza haki yake kikatiba kwa upande wa Young Africans. Mchungaji, uko vizuri?
Niko vizuri na jambo letu limeenda vizuri, sio kama upande wa pili huku anapiga barua kwa umma, huyu huku haelewi kinachofanyika. Kwa hiyo hapo ndo inapoonyesha klabu kubwa ni ipi. Jambo limeanza asubuhi mpaka jioni, watu tunakula ubwabwa tu, hamna shida. Maana yake ni kwamba Yanga ni imara, Yanga ni tulivu, na tunaenda kusimika uongozi wa kuwatesa tena wanaandikiana barua kwa umma.
Jezimiwa taa?
Hapana. Na kule sisi hatutafikia. Si ulikuwa unaona kila mtu anashangiliwa na wake. Kwa hiyo zitakazozidiana pale ni kura za yule ambaye mtu wake, watu wake wanamtaka. Kwa hiyo ukiwa watu wanaokutaka ni wachache, walaumu watu wako, lakini sio kusema kwamba utazimiwa taa, utafanywa figisu.
Umeme wa jengo umekatika.
Umeme wa jengo umekatika, mara
Generator halina mafuta.
anakuja kusema mtu mimi nimekuja huku, haeleweki mwanachama, haeleweki nani. Vitu hivyo Yanga tulishatoka. Mtu akishindwa anakubali kushindwa, anakuja kujiunga na wenzake, tunaendeleza Yanga yetu, kwa sababu hii Yanga haina mtu. Yanga sio ya mtu. Hawa wanaoomba kura na sisi tunaowapigia kura ni kwamba kila mtu hawezi kuwa kiongozi tu, lakini maana yake ni kwamba Yanga ni ya wote. Hata waliokuwepo kwenye madaraka wakishindwa watakuja huku, na hao walioko huku ambao walikuwa hawana madaraka wakishinda wanaenda kukaa mbele. Kwa hiyo kukaa mbele, wanakaa mbele kwa awamu, na kukaa kwenye back bench huku wanakaa kwa awamu. Hakuna atakayekaa zaidi na mbele na hakuna atakayekaa zaidi nyuma. Kwa hiyo tu ni kuheshimiana, ukishindwa tukubali matokeo. Lakini mimi nafikiri we upo toka mwanzo. Ni utulivu sana, ni watu kushangiliana tu, hakuna kelele, hakuna ugomvi, hakuna nini. Ndio maana ya timu kubwa. Yeah.
Lakini jambo unalionaje, limekwendaje? Pengine una lolote la kuzungumza huenda kwa utofauti wa msimu ulioisha na msimu huu, na vipi kuhusu bajeti ambayo imewekwa hadharani msimu 26 27, takriban bilioni 36 zitatumika, lakini kwa makisio na makadirio ni kwamba mapato yatakayopatikana hayatofikia katika hiyo bajeti ambayo imewekwa ya msimu 26 27. Mapungufu yatakuwa ni takriban bilioni 15. Pengine kwenye hilo 17, kumradhi. Ndio maana nimetumia neno takriban, yani kwa makadirio. Karibu sana.
Mentally. Ya, ni kweli, unajua lazima vitu kama hivyo vizidi, kwa sababu jukumu tulionalo mbele ni zito. Kujenga uwanja sio kitu kidogo. Kujenga uwanja ni vitu vingi, gharama nyingi zitaingia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba linapokuja jambo zito lazima na fedha iongezeke. Kwa hiyo tulitarajia kitu kama hicho, kwamba lazima budget itapea sana, lakini kwa sababu sisi ndo wenye Yanga wenyewe, leo tu peke yake hapo wamelipa watu wenye kazi za black karibu watatu kwenye 17, bado milioni ngapi? Si bado 14, na hapo hata mwaka bado haujaanza. Maana yake ni kwamba sisi wana Yanga wenyewe tutalibeba jambo letu na hela iliyozidi tuna wajibu sasa sisi wa kulipa ile deficit iliyojitokeza. Lakini pia wanachama wako wengi, wakilipa kwa ukamilifu kadi zao, sidhani kama kutakuwa na tatizo la ongezeko la hiyo budget, kwa sababu wadhamini wetu kama unavyoona, kama mlivyotangaziwa pale, wanatoa hela kwa wakati. Hakuna mdhamini ambaye anaenda kinyume na mkataba wake. Kwa hiyo mimi nafikiri wanachama tuibebe hiyo bilioni 17, si nyingi, si nyingi. Kwa hiyo tukiamua kujitoa kikweli kweli tunaweza tukaikava, lakini pia tuna vyanzo vingine vya mapato vitajitokeza tu. Yanga ni kubwa, wala hiyo sio tatizo. Na ujue kwamba watu wasistuke kwa nini bajeti imepanda mpaka mbali namna hiyo. Maana yake ni kwamba jambo tulionalo mbele ni zito. Kujenga uwanja sio kitu kidogo. Watu wana msingi leo mwaka wa 8, wana msingi tu, hata kupandisha tofali wameshindwa. Kwa hiyo kujenga uwanja sio kitu kidogo.
Mchungaji, tutoke kwenye hili ambalo lilikuwa laendelea hapa Superdome, tuzungumzie kidogo usajili, kwa maana jana nambari 6 ambayo tulikuwa tunamuimba kwa muda mrefu tukikutana tayari ametangazwa. Fred Ngoma ni mwarobaini sahihi kwa upande wako, kwa namna ambavyo umefuatilia CV yake na Engineer Hersi alivyopata kumueleza siku aliyomtambulisha siku ya jana usiku wa kuamkia leo?
Mimi bwana, kiukweli Ngoma nimemfuatilia toka akiwa Etoho ya kwao Kongo. Akatoka akaenda timu moja, sikumbuki vizuri, Etihad kama si Etihad nafikiri. Hata alivyokuwa anacheza Olympique du Safi, mimi nilivyoiangalia nilitamani sana ule mchezaji tuwe naye sisi. Watu Ngoma wanamchukulia kwa wepesi kwa sababu washabiki wengi hapa sio washabiki wa mpira, hapa ni wengi washabiki wa timu zao. Kwa hiyo timu kama sio yake anaiangalia dakika 10 tu, anaondoka au anaenda kuangalia kitu kingine. Huyu bwana Ngoma kweli kabisa tumeenda kupata Aucho kijana, tumeenda kupata mtu aliyefanya kazi ya Aucho huenda na zaidi. Mimi si nasema maneno haya, lakini mimi wewe tunaongea kila siku, kama sio mbele ya kamera, hata off camera huwa nakwambia mambo mengi ya kimpira. Na bahati nzuri au bahati mbaya huwa unanielewa mdogo wangu. Mara nyingi huwa tunaongea mambo tunafikia mwafaka mazuri tu. Sasa hili nakuongezea kwamba Ngoma leo tusimuongelee, tutamuongelea baada ya mzunguko wa kwanza wa ligi. Leo Ngoma tunasema kama Ngoma tu, leo tusimuongelee, tutakutana baada ya mechi 15 za ligi kuu, alafu utaniuliza hili swali. Atakayemsema vibaya Ngoma labda sio Ngoma huyu.
Yaani kama Ngoma atasemwa vibaya nikuulize wewe.
Sio uniulize kwanza, utanipongeza alafu ndo utaniambia bwana uliajuaje? Mimi ni mtu wa mpira, siongei kimhemko, siongei kwa kumpamba mtu. Wachezaji wengi wamesajiliwa, wengi nilikuwa nakwambia sijawafuatilia, niwafuatilia kidogo. Kwa hiyo tutakuja kuwaona zaidi katika huu mzunguko unavyoenda. Lakini huyu Ngoma mimi nachukua zamana yake kabla hata huu mzunguko haujafika 15. Sasa hilo mimi najivika bomu la kuja kuulizwa hiyo ni mechi 15 kwamba ulikuwa unatuambia Ngoma mzuri, mbona hivyo? Mimi yule mtu nimemfuatilia toka akiwa anacheza mechi ya nusu finali Esperance de Tunis na Olympique de Safi. Aliwatuliza unavyowajua wewe, wala aliwatuliza wote. Aliwatuliza wote. Lakini sasa kwa sababu sisi watu angalie mpira, tunaangalia timu zetu. Kwanza nisimalize maneno, niwaache watu wafuatilie wenyewe, lakini baadaye tutakuja kukaa meza moja na kumjadili mtu huyo huyo mmoja. Yeah.
Lakini sio sajili hiyo tu, tumemsikia Albert Shaban Kamwe akisema ya kwamba hata yule ambaye wengi walikuwa wanamtarajia na kumtaja hasa Young Africans GSM anapenyeza taarifa kwamba aishamalizana naye na kwenye utambulisho wake itakuwa ni zaidi hata ya Peter Shalulile. Pengine nakupa imani kiasi gani?
Mimi bosi akishasema, kwa sababu mara zote amesema Yanga bingwa na imekuwa. Kwa hiyo sio muongo, anatembea na ahadi zake, na kama kweli kesha malizana naye, kumjua ni nani sasa ndo Ngoma, kwa sababu wamehusishwa wengi sana. Ila tu kama yeye mwenyewe amesema kwamba tutafurahi, basi tusubiri tufurahi. Lakini tukianza kugesi, tutakuja kugesi sio, alafu akija kutokea yule ambaye tulikuwa tunamwaza isipokuwa basi na wema wote yule bwana tutautumia. Sisi tulijua fulani, sisi tulijua fulani. Ye madam ametuambia tutafurahi, na kwa sababu hakututajia jina, basi tusubiri. Lakini mimi nafikiri kama bosi amesema tutafurahi, ye mwenyewe sikafurahi. Sasa mtoa hela akifurahi, wewe ambao unasubiri kufurahi itakuwaje? Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri huo ujio wa mchezaji, na kama mwenyewe si ametamka mwenyewe, hakutamka mtu mwingine, basi sio mbaya, na yule hajawahi kuongopa. Amesema mara ngapi Yanga bingwa na anakuwa bingwa. Kwa hiyo tusubiri kufurahi tu. Yeah.
Mkutano mkuu umekupa imani kiasi gani kwenye issue ya ujenzi wa uwanja? Maana imezungumziwa pia na Engineer Hersi.
Watu walikuwa hawaelewi. Watu walikuwa wanachukulia yule mhemko wa kishabiki. Hauwezi kuanza kujenga uwanja wakati wenye timu yao hujawashirikisha. Huwezi kuanza kujenga uwanja wakati wenye timu yao hawajakubali ile mlivyokubaliana. Wale wamekubaliana mezani kama wao, lakini huyu mwenye kitu chake amekubali. Ni sawa na wewe unauza shamba, lakini wewe ni dalali.
Huwezi ukaenda kuandikisha kwa serikali za mitaa bila mwenye eneo kuwepo. Lazima awepo mwenye eneo ili akubaliane kwamba unachomuuzia huyo ni sawa. Wewe unaweza kuandikisha wakati we dalali unaenda kuandikisha eneo la mtu, akisema mimi hela hiyo ndogo na umeshachukua hela utafanyaje? Kwa hiyo huu utaratibu tulioufuata sasa hivi, nenda mahakama yote duniani hautachukua. Wenye 51 si ndio wenye timu, si ndio serikali inawatambua, wamekubali sisi tujenge. Na hiyo sisi tunachotaka ni hiyo 50 kwa 50. Hakuna hata aende nani. Hawa ndo leo ndo wameslit, wamefunga mkataba, wamefunga mjadala. Hakuna mtu yoyote atakayeenda kushtaki mahakamani kwamba mimi sikubaliani na hizi 51. Utaulizwa tu kwenye mkutano ulikuwepo? Ah, sikuwepo. Ah, basi wenzio walipitisha. Hata uende na unaambiwa wewe si mwanachama, ulikuwepo kwenye mkutano, lete kadi. Ukileta, sasa kama ulikuwepo si uliambiwa nyosha mkono, ulinyosha, mlinyosha ngapi? Ah, basi mlinyosha wachache, wengi wamekubali. Hakuna utakakoenda, na ndio maana watu walikuwa wanashindwa kuanza, kwa sababu kama sisi tungekataa leo 51% wangerudi tena kwa tajiri. Kurudi kwa tajiri tena wangeambia bwana wenye uwanja wao wamekataa. Na kuna kitu kingine kimejificha katika katiba yetu, ilikuwa hakuna ile umiliki wa ardhi kuingia mtu mwingine kwenye hiyo ardhi, ambayo leo ndio imepitishwa. Kwa hiyo watu wasichukulie mhemko, wasichukue matusi ya Simba, wasichukue pressure za kwenye kijiwe wakazileta kwenye uhalisia wa klabu. Hii ni taasisi, ina miko yake, ina watu wake, na ndio maana serikali inawalazimisha kwamba hizi katiba mzilete huku ili tuzipitishe, msikae nazo tu. Maana katiba zikipitishwa serikalini, hakuna mtu aliye juu ya serikali, hakuna mtu aliye juu ya sheria za nchi. We utadunda tu hata kama uwe na mamlaka makubwa namna gani kwenye Yanga. Utadunda tu kwambia bwana, hii sio timu yako, ni timu ya taasisi, ni timu ya wanachama, wanachama wenzio walikubali. Ukitaka hivyo rudi kwa wanachama wenzio, mkaangalia utaratibu mwingine wa kubadilisha, lakini mpaka hata mkibadilisha mtaileta tena huku sisi tuangalie. Kwa hiyo mimi nafikiri katika hili wanachama wamenifurahisha sana kule kupitisha na kupitisha hii vifungu vya katiba, wamenifurahisha sana. Kwa sababu kila kitu ndo katiba ndo inaendesha kila kitu. Kuna watu leo wamepigana taarifa kwa umma. Una habari wewe?
Taarifa ninayo.
Unayo? Hasa sasa sisi tumeshavuka huko kwenye taarifa ya umma. Ukiona taarifa ya umma tunatangaza kuleta mchezaji. Taarifa ya umma tunatangaza makontena yetu yamefika kutoka nje ya uwanja. Sio taarifa ya umma ya kusikitishana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wanachama wenzangu na nawaombea kwa Mungu tuendelee kuisupport Yanga yetu, tusubiri viongozi wetu watakaopita ili tuweze kuwasupport, tuweze kuwaunga mkono ili kuisukuma Yanga yetu mbele. Hakuna mwenye mamlaka na Yanga, hakuna mwenye hati miliki na Yanga. Wewe, mimi, yule ndo wenye Yanga, kiongozi, mwanachama.